Na wao wakiwemo Aaron Cheruiyot, kiongozi wetu pale Senate, Sir Farouk Kibet na wabunge wote wale wamekuja hapa, viongozi, kina mama, wazee na vijana wa hapa Kitui East. God is good and all the time. Mwĩai ni museo na mavinda onthe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena Zombe. Hebu tusalimiane kwa hewa watu wa Zombe. Asanteni sana. Nataka niongee, unajua kuna taarifa na kuna muhtasari wa taarifa. So leo nitafanya muhtasari wa taarifa. Watu wa Zombe, tumekuja hapa hii leo kwa mpango, kwa sababu hapa Zombe mlichagua ndugu yangu Nimrod Mbai ambaye ni kiongozi shupavu ambaye anawapenda kutoka kwa roho yake. Mheshimiwa Nimrod Mbai kila wakati tukiwa Nairobi, tukiwa bungeni, anainua mkono, anataka spika aongee kuhusu maendeleo ya kina mama, ya vijana, ya wazee, ya sehemu zote za hapa constituency ya Kitui East. Hebu pigieni Mheshimiwa Nimrod makofi. Vile Mheshimiwa Nimrod amesema, mimi na yeye ni mandugu. Tulianza kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa Nimrod tukiwa vijana wadogo. Tarehe 21 mwezi wa Julai 2004. Kwa hivyo sasa inafikia karibu miaka 21 tukifanya kazi pamoja na huyu Nimrod. Na hiyo pia amesema ni kweli, yeye ndio alinisimamia harusi. Kwa hivyo ile certificate yangu na mama pale nyumbani iko na kidole ya Nimrod na ule bibi yake ambaye mnamjua. Huyo si ni mtu na ndugu yake. Kwa hivyo leo niliamuka mapema nikasema lazima nifike hapa Zombe, sio mara yangu ya kwanza, ndio nilete kama mchango yangu kidogo, tusaidiane na kina mama na watu wa hapa Zombe, ndio tuweze kuinua watu wetu tusonge mbele. Jameni, tumefanya vibaya kuja hapa? Tumefanya vibaya kuja hapa? Sasa jana, niseme nisiseme? Jana wakati tumepanga safari ya kuja hapa, ati watu wengine kule Nairobi, watu wa vitisho, wanasema ati tukikuja hapa Zombe nyinyi mtaturushia mawe. Hapana, mimi si nilisema ukweli jameni. Ati pale kwa bunge jamaa akakuja akaniambia, nyinyi mkienda pale Zombe ati mnaenda kwa Nimrod Mbai, watu wa Zombe watawafukuza. Nyinyi ndio mlikuwa mmetuma huyo mtu alikuwa anasema atatufukuza. Wale wanasema shetani ashindwe wanionyeshe kwa mkono. Tumekuja hapa mambo mawili. Katika Kenya mzima, mnanisikiza watu wetu, iko group mbili za wanasiasa. Iko group ambayo inataka maendeleo. Iko group ambayo inataka Kenya iungane pamoja. Iko group ambayo inasema hatutaki ukabila Kenya. Iko group ambayo inasema kila Mkenya ana haki, ikuwa alipigia serikali kura au hakupigia serikali kura, ana haki ya kupata maendeleo. Hiyo group inaongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto na Profesa Kithure Kindiki. Sijui kama mmenielewa. Mmenielewa watu wa Zombe? Ile group ambayo inatakia wananchi wa Kenya mema. Ile group ambayo inasema tutengeneze barabara zikuwe za lami. Ile group ambayo inasema watu wa Zombe wanataka maji. Ile group ambayo inasema vijana wapate kazi. Hiyo group inaongozwa na William Samoei Ruto na Abraham Kithure. Alafu kuna group ya pili. Group ya pili ni ile inasema kwamba Kenya kukuwe na vita. Group ya pili ni ile inasema kwamba nyinyi ambao hamuna shares nyingi kwa serikali msitengenezewe lami. Grupu ya pili ndio ile inasema kwamba nyinyi muzidi kuwa katika umaskini. Hiyo group inaongozwa na mtu tulifukuzwa anaitwa Wamunyoro. Mnajua Wamunyoro nyinyi? Halo? Si muliona pale bungeni ile kazi tulifanya? Wamunyoro akaenda. Alienda ama hakuenda? Alienda ama hakuenda? Na sababu tulimfukuza nene kana nene inyo mwaise tusubie mbai. Inyo mwaise tusubie mbai. Na mwaze kwa andu mabuthitie mbai noi. Mwaze matwita ata. Aiye mwaise matwita ata. Alo. Na mwatu atwathi lobi twike ata tusubie chau. Na nye nasisya nethia mundu lotongoesye kambuni ya ubuthia mbai niwe usu. Naasya ni lumanola munene wonele chendi nikenda tula tungi tukie mbai. Niwaendie nthi kana ndathi nthi. Mwisho nikimalizia kwa sababu tuko wengi. Nataka mutafsiri haya. Kura iliyopita wale waliomba kura ilikuwa ni Mheshimiwa Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga. Kweli si kweli? Huyu Raila Akapigiwa kura, akakuwa namba 2. Hii leo tunavyoongea, Raila anafanya kazi na William Ruto. Mumekuwa sisi hapa tangu mwaka wa 2007, 2013, 2022. Hizo kura zote tumekuwa tukipigia Raila. Kura ikiisha, yeye anaingia kwa serikali, anatafutia watu wake maendeleo, anatuacha parking pale kwa upinzani. Kura ikikaribia tena, anakuja kutupata pale alituacha. Sijui kama mnanielewa. Sasa ni mjinga gani kama ulipigia Raila kura na Raila yeye ndani ako ndani ya serikali? Sasa wewe unakaa nje ya serikali ukitafuta nini? Tuimuka na tuimwende. Kula twakuniye, kula mwakuniye Ruto. Na alange makunia Raila. Na asu ele methukuma chao. Na yula methukuma imwe na tuiwa twikale nzai na mundu la mwakuniye kula na olonge mwakuniye kula monthe methukuma imwe. Ona itu tayari kwitha twi nthini. Niwo kana ti wende. Wenye wanasema tukae ndani ya serikali wanaonyesha kwa mkono. Mwiso ndimina nendo mukuli ati yola winthini na ola winza ola wiwa moyono. Aye kanzungi ingi. Nendo mukuli ati andu mazombe ambai ola winthini na ola winza ola wiwa moyono. Aye nye ni weta nthini wa serikali ndio weta kumo kwisilia. Ni weta nthini wa chao. Nye ndio weta nthini wesu mwikikata. Kou nendo mukuli andu maitu twikale ba. Twikale ba. Na mwiso bya Nimrod na mwiso bya William Ruto onake mwengi tio wosubiwa. In fact umau wakwa umite bazombe ezela mutomo ikenda twathi kikumbuliku yake bwezi. Wau bane chao. Ni mutuboya. Ni munena na andu monthe malike serikalini. Nikenda tusonge tu imwe. Alafu nimesikia kesho huyu wa Munyoro ndugu yetu Kalonzo wanaenda huko Kibwezi. Vile tumesema Kenya ni demokrasia. Tunataka viongozi wote watembee Kenya mzima. Si ndio maana hata sisi tumekuja hapa. Kila mtu atembee. Lakini tuwaulize tutembee kwa heshima. Vile tumeongea hapa, mmesikia tukitusi mtu yote? Ni mmesikia tukitusi mtu yote? Hata wao watembee kwa heshima. Watembee kwa heshima. Kenya ni demokrasia. Mtu akileta matusi, matusi hatupendi. Matusi hatupe. Asanteni sana watu wa Zombe. Tutarudi hapa tena tukuje kufanya kazi. Pia mimi nimetembea na shilingi laki yangu moja ya kusaidia kina mama na vijana wa hapa Zombe. Asanteni sana.
Mwendwa ebendi. Mwendwa, mwendwa. Aya, aya, aya. Mutumia ucio ndamwenda biondo witawa.